Nini tunakusanyika kwenye ibada, tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu au kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu? Nini sababu? Watu wamekuwa wakisherekea Christmas, wengine nimeona wametuma clip asubuhi asubuhi wamenitumia, nasema Christmas ni sherehe ya kipagani, si ya kimungu. Watu wanaabudu miungu mingine. Wengine wanasema Christmas hatuelewi. Je, tarehe 25 ndio tarehe ambayo Yesu alizaliwa? Ngoja nikwambie, hatusherekei hizi siku. Ukitafuta siku, we niambie ni lini dunia iliumbwa, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi? Niambie basi na mimi nitakwambia Yesu alizaliwa lini. Hebu muulize mwenzako, dunia iliumbwa lini? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Mwaka gani? Tarehe ngapi dunia iliumbwa? Mwezi gani dunia iliumbwa? Ilikuwa Disemba. Kama huna jibu, kadhalika hatuna jibu la Yesu tarehe ngapi, mwezi gani Yesu alizaliwa. Na sababu ni hii, kumbukumbu za kitarehe mara nyingi sana huwa zinakuwa kwenye makadirio kwa zile miaka iliyopita, mamilioni ya miaka iliyopita. Hakuna mtu mwenye kitu ambacho anakishika kwamba tarehe ngapi, mwezi ngapi mtu alizaliwa, kwa sababu kipindi hicho kukuwa na kumbukumbu ya kimaandishi ambayo tunaiona kwenye Biblia na vitabu vyote kwamba dunia iliumbwa lini. Watu wanabaki kusema tu dunia iliumbwa, Mungu aliumba dunia siku saba. Siku saba zipi? Je, ni Jumamosi? Ni Jumapili? Ni Jumatatu? Jumanne? Jumatano? Lini ilikuwa siku ya kwanza ya Mungu? Biblia inasema tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya, lakini haijulikani ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Mambo mengine yamekuja tu baada ya mtu Mungu kuongeza watu kustaarabika, ndio akaamua kuita Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Na historia ni kwamba Warumi ndio walikuwa wameshika, kwa mfano kama kalenda unayotumia ni Gregory calendar. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mfano Waisraeli wenyewe kalenda yao ilikuwa wanahesabu mavuno, wanasema sikukuu ya mavuno. Watu wakiwa wanavuna wanasema sikukuu ya mavuno. Wazee wa zamani walikuwa wanasema hivi vita vilipigana lini? Ulizaliwa lini? Ulizaliwa wakati wa vita vya Idi Amini. Tarehe hata siku wala hata hawajui. Mungu ametusaidia sasa hivi ndio tunaweza tukaweka kumbukumbu. Sasa swala si tarehe ngapi, swala si mwezi upi, swala tunakumbuka kwamba kuna mtu mmoja alikuja duniani kwa ajili ya kukomboa dunia, kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Na ni utoto mkubwa sana, hata Paulo aliuzungumza utoto na uchanga, watu kupambania siku na miezi, kupambania ni utoto, ni uchanga, kwa sababu Mungu haabudiwi kwenye siku wala miezi, haabudiwi kwenye kalenda. Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Na Yesu alikuja kuhitimisha, akasema saa inakuja, nao saa ni sasa. Waabudu halisi hawatamwabudu Mungu katika mlima ule, hawatamwabudu Mungu kwenye Yerusalemu, kwenye hekalu kule. Yaani Mungu haabudiwi kwenye majengo, Mungu haabudiwi kwenye milima. Kuna wengine wanaenda mlima Sakila wakifikiri Mungu yuko mlima Sakila. Wengine wanaenda Duluti wakifikiri Mungu yuko Duluti. Wengine mlima Kijenge wanafikiri Mungu yuko mlima Kijenge. Wengine kwenye mapango wanafikiri Mungu yuko kwenye mapango. Mungu ni roho na anaabudiwa katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu wa rohoni wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu akianza kuzungumza mambo ya vitu, Yesu alikuja akabatilisha yote hayo. Na ndio maana practice ya vitu vilishindwa, ndio udini huo. Ndio vikaja sasa mambo ya rohoni. Tunaokoka, tunajazwa roho, tunaabudu. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Sasa kwa mfano, wengine wakasema hebu wakati Disemba sio Christmas. Hebu wakati huu ni mwezi, nafikiri si mwezi wa 4, kati ya mwezi wa 4 au wa pili. Kuna nchi zingine Christmas yao. Sasa ngoja nikwambie, Wapentekoste wakasema sisi Christmas bwana, sisi ni warohoni sana. Christmas sisi. Waanglikana wakasema sisi ni warohoni zaidi. Christmas yetu ni mwezi wa 7. Alafu Wakatoliki wakasema nyie wote sisi ndio dini ya kwanza. Sisi Christmas yetu ni Disemba. Wasabato wakasema nyie wote ndio mmepotoka kabisa. Christmas bwana nyie ni mwezi wa 7. Hebu niambie, serikali ingeweka mapumziko ya namna gani watu, yani kila dini ipumzike kufanya sherehe, ingekuwaje? Hebu logical ingekuwaje? Ingekuwaje? Yaani kila mtu sasa angekuwa na siku yake, angekuwa na siku yake, watu wasingefanya kazi, ingekuwa ni sherehe. Maana kwanza madhehebu yako mengi mengi mno madhehebu. Sasa wengine wangeanza Januari, Disemba, Februari, Machi, Mei, June, Julai, kwa sababu hakuna mtu mwenye tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Yesu, kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka elfu ngapi sijui na ngapi. Tunasemaga tu ni AD, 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 au BC, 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 baada ya Kristo, baada ya Kristo, au Anno Domino, Anno Domino. Jamani, amina. Sasa sisi tunahesabu Ile kalenda ile ya BC na AD. Kwa sasa hivi tunasema Yesu alizaliwa miaka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini mwezi na siku hivyo vitu havipo. Asikudanganye mtu. Hakuna rekodi ya mwezi na siku, ila tuna rekodi ya miaka 2000 iliyopita. Na hata zile BC hazinaga nini Disemba wala nini Januari wala nini wala sio tarehe ngapi. Inakuaga miaka 2000 AD, miaka 2000 AD, miaka ngapi AD, miaka mingapi AD au BC au BC. BC maana yake ni nini? Ni kabla ya Yesu. AD maana yake ni nini? Anno Domini ni baada ya Yesu. Sasa siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano au Januari, Februari, Machi, Mei, hivyo vitu havipo, havijaandikwaga. Sasa sisi tunakumbuka miaka 2000 iliyopita. Jamani, yuko mtu mmoja alikuja duniani, hakuwa mtu wa kawaida, alizaliwa bila baba, alizaliwa na mama peke yake. Huyu alikuja akajitoa, akazaliwa, akaja akakaa kwetu, tukaona utukufu wa Bwana, viwete wakatembea, viziwi wakasikia, vipofu wakaona, wafu wakafufuka, watu wakasamehewa dhambi zao. Na leo tunakumbuka huyo aliyetukomboa pale msalabani, na si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na ukimwona mtu sasa anahangaika na sijui tarehe ngapi, mwezi ngapi. Sasa hekima hii ni hekima tu ya dunia bwana, mwezi wa 12, mwezi wa 12. Na mimi niwaambieni, mwezi wa 12 inaweza kuwa sio uhalisia, kwa sababu hakuna anayejua ni mwezi upi. Novemba si halisia. Yaani Januari mpaka Disemba hakuna mwenye mwezi kamili Yesu alizaliwa lini, wala tarehe hakuna. Wanasema kwenye Luka pale panapo mwezi wa sita malaika alienda. Sio mwezi wa sita, haina maana ya mwezi wa sita Juni, ni mwezi wa, yani ule unahesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Inawezekana mwezi wa sita, mwezi wa 12 Disemba, mwezi wa sita Novemba, mwezi wa sita Oktoba, mwezi wa sita. Yani panapo mwezi wa sita nani alienda? Malaika kwenye mwezi wa sita alienda kumtembelea nani? Elizabeth. Sasa sisi watu wa rohoni tuna kitu tunaita hekima. Hekima ya kimungu na wanadamu, kwamba basi Disemba hebu tukumbuke wote, kuliko kuwa na likizo likizo nyingi, basi likizo iwepo Disemba, watu tufurahie kwamba tunakumbuka Yesu Kristo alizaliwa. Kwa sababu kama isipokuwepo hekima, Januari wa Sabato, Februari wa Anglikana, Machi wa Pentekoste, Juni si wa Methodisti, Julai si wa nini, ukija Disemba wa Katoliki. Sasa siku zote kwa tunapumzikaga na kusherekea, tukaacha kazi, miezi yote itakuwa ni likizo? Haiwezekani. Lazima kuwepo tu na siku ambayo tumechagua wote, so long kwamba wote tunakumbuka kitu kimoja tu, kwamba Mungu aliamua kuvaa mwili akaja akakaa kwetu, akaitwa Emmanuel, ni Mungu pamoja na sisi. Sema amina kama unanielewa.